Dakika 45 za kwanza Yanga walionyesha mchezo ambao tofauti kabisa na ule uliofanyika Malawi wiki iliyopita. Moja, kulikuwa na kasi ya mchezo. Mbili, umakini wa pasi hasa kwenda mbele. Tatu, uzuiaji wa counter attack ulikuwa mzuri. Nne, kushinda mipambano yao uwanjani. Silver Strikers uzuiaji wao wa 4-4-2 bila mpira ilikuwa ni suala la Job, Bacca na Diarra watafanikiwa vipi kuwatafuta na kuwapata viungo wao wawili wakati Abuya na Mudathir Maxi ambao mara nyingi walikuwa wanaombea mpira nyuma mstari wa ushambuliaji wa wapinzani wao, na ndio ilikuwa inawasaidia kufika haraka kwenye lango la Silver Strikers, hasa Doumbia naye akiongezeka akitokea nyuma ya mstari wa kiungo wa Silver. Nafikiri Silver Strikers nguvu yao kubwa ni short passing game, na mara kadhaa ambazo walikuwa wanajaribu kufanya hivyo walikuwa A, wanatunza sana mpira hasa kuanzia nyuma na kiungo. B, wanawafanya Yanga kutafuta sana na kupunguza energy level ya Yanga. C, wanasogea juu kwa pamoja wakiwa wengi. D, shida yao ilikuwa moja tu, maamuzi sahihi katika nyakati sahihi na kulazimisha mipira mirefu ambayo kwa Yanga ilikuwa rahisi kwao. Kipindi cha pili Yanga walionekana level ya fitness kuwa chini kwa wachezaji kadhaa, ambayo inaathiri kwa kiasi chake utendaji wa timu nzima. Maana yake ile intensity ya uzuiaji ikashuka na kushambulia wanakuwa wachache licha ya nafasi bora sana walitengeneza kipindi cha pili. Note, Silver Strikers wana uwezo mzuri wa short passing game na rotation ya wachezaji kupata spaces. Mbili, Job na Bacca kwenye kuzuia kama wakiswitch one wanakuwa hodari sana. Abuya energy yake na intensity kwenye kuzuia na kusogea juu inawapa Yanga wa uimara. Yanga kama utulivu ungekuwa mkubwa basi nne zingewafaa kwa sifuri zingekuwepo leo. Dube ilibidi tu aombe kubadilishiwa mwenyewe baada ya kukosa ile nafasi. Pacome, Yanga wanahitaji huyu awe fit sana msimu mzima huu. He is so good. Anafanya vitu vitokee hata kwa lazima. Fit Young Africans 2-0, Silver Strikers 0 kwa aggregate 2-1. Mtazamaji wetu wa Neli TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ili uendelee kufurahia na taarifa zetu za kimichezo, subscribe, share, comment kisha like. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Neli TV. Ikiwa leo Young Africans imeibuka na ushindi wa bao 2-0 na kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Singida Black Stars nayo ikifanya vyema huko katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya Flambeau, huku Simba Sport ikifunga kazi hapo kesho tarehe 26 Oktoba mwaka 2025, ambapo yeye tayari ana mtaji wa bao 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Tayari amekwisha kutanguliza mguu mmoja katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Pasina shaka Simba itatinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Mimi ni Sport Lady Queen Liz, hadi wakati mwingine, kwa heri.